Natoa tamko kwamba zoezi la uhakiki wa bajaji ambalo lilikuwa likifanyika nimelifuta, nisiendelee na uhakiki mpaka nitakapotangaza tena.
Juzi tangia juzi bajaji yangu imewekwa ndani, mimi nalala njaa, watoto wangu wanalala njaa, wewe unakula unashiba. Mungu atakuona, Mungu atakuona.
Sasa.
Kwa hiyo kwa sisi hatuondoki hapa mpaka zile bajaji ziachiwe ziko yadi.
Mtazamaji, mimi naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika jengo la Mafao House nje kidogo, ambapo asubuhi hii ya leo imetokea taharuki ya madereva wa bajaji ambao wamefika katika ofisi zilizopo katika jengo hili la Mafao kwa ajili ya kuwasilisha malalamiko yao. Kikubwa zaidi ni wao kunyimwa leseni za kusajili upya bajaji zao, ambapo inaeleza kwamba licha ya kwamba hata kama una leseni pia unaambiwa kwamba hiyo leseni haitakiwi. Lakini cha kujiuliza, kama leseni zinakataliwa, je, huyo aliyezitoa leseni inakuwaje huyo huyo ndiye anazikataa? Lakini pamoja na hayo, wao wamezungumza, wanaeleza kwamba bajaji zao zimekamatwa na ziko yadi huko, na bajaji ikikaa kwa siku ni zaidi ya shilingi 5,000. Lakini kikubwa zaidi wanachokieleza, wanaowakamata sio askari wa usalama barabarani, wanaowakamata ni mgambo. Wakati mwingine wanawanyanyasa, wakati mwingine pia wanaweza kwamba wanawachukulia vitu vyao, jambo ambalo wanasema kiutaratibu na sheria haliruhusiwi. Lakini wakati tukiwa hapa, Mwakalebela ambaye ndiye msimamizi wa LATRA katika kanda hii alitoka na kuzungumza na bajaji hawa. Licha ya kwamba alizungumza, lakini bado hakuwa ameeleweka. Lakini kinachoendelea mpaka hivi sasa, bajaji wamefika hapa, wanasema hawaondoki. Wanachokitaka wao ni majibu ya serikali juu ya kile ambacho kinaendelea, kwamba wamenyimwa leseni za kusajili bajaji zao. Lakini pamoja na hayo, hata kama una leseni ambayo imeisha muda wake, ukirenew tena hauruhusiwi. Lakini huenda wenye mamlaka watatoa elimu juu ya hilo, lakini wao wamesema wanakita kambi hapa, hawaondoki mpaka wapate jibu la kiserikali. Mimi naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi.
Naitwa Proche Solomi, ni dereva Friends Corner, ni kiongozi mstaafu, pia ni mjumbe wa serikali kwa sasa wilaya Arusha mjini wa bajaji. Nataka nikwambie kwamba hawa watu wa LATRA hawa wahusika wa LATRA, huyo hasa huyu mheshimiwa Mwakalebela hajatambua kitu anachokifanya pale ofisini, kwa sababu wanakuja kwetu wanasema nakamata bajaji ziende yadi wiki 2 na baadaye uwape 200,000 ndio waachie. Wamekuja kwangu wamenikuta niko na LATRA, wakaniambia LATRA yako imeisha muda wake, imeisha mwezi wa 5 juzi. Wakaniambia eti inabidi iende yadi. Nikamwambia itaendaje yadi wakati nilikuja kusajili mkakataa? Wakaniambia utatoa 200,000. Hii nimeona ni rough game inafanywa nao jamaa. It's a big deal ya hao watu wa LATRA. Mkuu wa mkoa namuomba aiagize TAKUKURU afanye kazi. We need TAKUKURU to investigate them. I don't like is a stupid one. Sitaki hao watu waondoke. Alafu nachoomba mheshimiwa, bajaji zilizoko yadi waziachie vijana wafanye kazi. Vijana wapewe utaratibu hapa Arusha mjini. Wilaya ya Arusha mjini na kati 25, nafasi tunazo za kutosha. Mheshimiwa, watu hawa, Mheshimiwa Mwakalebela amekosa cha kufanya, haelewi mkoa huu ukoje. Aombe sisi tumwelekeze kupitia viongozi wetu wa bajaji. Tuna viongozi wa vituo, tuna viongozi wa wilaya. Hawa wanafanya big deal kwa ajili ya maslahi yao. Naomba ofisi ya LATRA ifanyie uchunguzi. We need TAKUKURU to investigate them. Kwa na maslahi binafsi hapa. Wameni wewe 200,000 ushaona faini ya 200,000 wapi? Kwa mtu wa bajaji unamnyang'anya 200,000. Tatizo la ajira ni dunia nzima. Tatizo la ajira liko kila mahali. Sisi tumejiajiri kwenye bajaji wanatunyanyasa. Kwa nini wasituweke tukapangwa mzee? We want to arrange to make arrangement here. Huyu Mwakalebela he can go, ni mtu amekuwa selected na mtu mmoja. Sio mtu wowote, hatumtaki kwanza, hatumjui. Mimi naomba Mwakalebela kama ana busara atoke mbele yetu aongee jambo moja lenye maana. Mimi nitamsifu, naitwa Precious Mekolomi. Hata nitafuta nipata. Asante mheshimiwa.
Majina naitwa Abduli aka Makaveli. Ina maana kwamba inakuwa vipi mgambo wanafanya kazi na LATRA wanatukamata kama sasa sisi tuko sokoni bila kujua shida ni nini ambayo inaendelea, na kama ni haki zetu tulikuwa tunazitakiwa tuzipatie LATRA, inakuwa wanakamata bajaji za watu kutumia migambo, wanazipeleka yadi, wanadai tulipe 5,600 kwa kila siku moja ambayo ni siku 14. Sasa kama ni siku 14 basi waachie hizo bajaji zote, kwa sababu hakuna mtu aliyokataa kulipa LATRA, wala hakuna dereva bajaji yoyote aliyokataa kufuata sheria. Sasa inakuwaje LATRA wanashirikiana na migambo?
Hilo ndo swala wanakamata bajaji. Hilo ndo swala ambalo mimi linaniumiza mimi roho nikiwa kama mwanachama wa bajaji. Na trafiki kazi yake ni nini? Inakuwaje hao migambo wanafanya kazi na LATRA? Hawana mafunzo yote ya kiusalama. Inakuwaje wanakamata bajaji za wanachama, wanapeleka yadi na wanatushurutisha tulipe 5600 kwa siku 14? Ukiangalia mimi na watoto na majukumu na sijakataa kulipa hiyo LATRA. Na inakuwaje huyo mgambo ana technician gani, ana elimu ipi ya kuja kunikamata mimi? Au yeye amesoma kitengo kipi? Au yeye ni trafiki? Au yeye ni katika usalama upi ambaye yeye yupo kuja kunikamata mimi? Kwa nini wanatufanyia hivi?
Na mimi naitwa Pasco Mefunya Gwao, ni dereva bajaji ya mji wa Arusha, na naweza kusema kwamba viongozi wetu wa LATRA hawana ule ubinadamu kwamba kusema kazi ya bajaji ni kazi kama kazi zingine. Kwa sababu mimi leo unaponiambia mimi niondoke hapa mjini kwa sababu eti nimeshindwa kukata LATRA, wanasahau kwamba wao wenyewe tulikuwa na mkutano pale Soweto mwezi wa 7 kama sikosei mwaka jana. Mkuu wa wilaya mpya alikuwepo anaitwa sijui Juma nani, nimemsahau. Saidi Mtanda alituita na tukakaa tukamsikiliza na akatueleza hali halisi na akatuambia kwa sasa hivi tunasitisha LATRA kwa sababu ya 1 2 3. Sisi hatukumkatalia, tulimsikiliza sana. Sasa leo imetokea tena huyu huyu ambaye ni mkuu wa LATRA ambaye tulikuwa naye siku tulizungumza naye, leo tena anatusumbua kutukamata. Badala ya yeye kukuja sasa kiofisi yake kusema jamani, mnjooni, nahitaji LATRA wote muwe nao. Kwa sababu sisi LATRA tunavyolipa maana yake tunalipa mapato ya nchi hiyo, si ndio? Kama yeye atashindwa kuja kukaa na sisi vizuri, anatumia nguvu by force, yani maana yake sasa kama anaweza kukamata bajaji barabarani kwa kutumia migambo, hiyo ni vita. Kwa sababu mgambo anapokuja hana ile utaratibu wa kusema kuja kunishika kama traffic, kunisimamisha, kunisalimia na kuniambia bana kuna 1 2 3. Mgambo anapokuja kwanza anakujaga ni rundo. Kitu cha kwanza. Wakifika wanakuvamia, ni vurugu, weka bajaji pale, weka bajaji pale, ukileta vurugu unapigwa na wengine wanakusachi hapo hapo. Sawa? Wengine yani mpaka ndo inakuwa ugomvi kabisa, kitu ambacho sio taratibu. Mimi ningeomba LATRA wajifikirie, wanachokifanya ni kibaya. Sisi ni vijana wa Tanzania, tuna haki zetu na tunalipa leseni zetu, tunalipa leseni ya barabarani kabisa TRA, tunalipa mapato, tunalipa hiyo LATRA, tunalipa bima. Kila siku tunaweka mafuta, ni kodi tunalipa. Bado hiyo bajaji watu vijana wengi wameingia ni mikopo. Wanataka sisi tuondoke mjini tukalipe na nini hiyo mikopo? Wanafikiria nini kwamba sisi vijana hapa mjini tukiondoka hii mikopo tunapeleka wapi? Maanake tutapoondoka hata wale ambao walitukopesha na wenyewe wana hasara, tumeingiza serikali hasara. Wengine tumekopa kwenye taasisi za fedha hapa. Wanategemea nini? Hebu LATRA wajifikirie, waachilie zile bajaji walizoshikilia pale. Watuite kama ni kuandika LATRA tuanze moja, na watu wapangie kama ni barabara wanataka watupangie barabara nzuri hapa hapa mjini. Wasituondoe mjini, wanatuondoa mjini tunaenda wapi? Huko vijijini tunaenda kumbeba nani? Kitu cha pili, serikali kama inaona mazingira yamekuwa ni madogo kabisa, barabara zimebana, watanue barabara basi. Kama shida ni hiyo, huwezi kusema unaondoa vijana mjini wakati barabara zimekuwa ni jamu. Sawa, ni jamu. Je, serikali wenyewe kwa nini wasiongeze barabara ikawa pana?
Jina naitwa Toa Mpera. Nadhani LATRA kama LATRA wamebadilika tabia. Wamebadilika tabia kwa sababu wanavyosema sisi tumekata LATRA bajaji 350 tu. Mimi nakataa na madereva bajaji wote wanakataa. Kuna kituo kimoja kina bajaji 300 na wana zaidi ya LATRA 100 wamekata, na ushahidi tunazo. Tulimweleza mkuu wa mkoa kwamba taarifa uliopewa ya LATRA kwamba tuna bajaji 350 zenye LATRA si kweli, ni uongo. Tuna bajaji zaidi ya 1000 zenye LATRA mkoa mzima. 2020 mpaka 2021 sisi kwenye kumbukumbu na takwimu ilikuwa zinaonyesha bajaji ndio wanakata LATRA kuliko pikipiki na daladala, na tuliwaambia pale halmashauri. Lakini leo inaonekana sisi tumekata LATRA 350, kitu ambacho si kweli. Sisi tulimletea mheshimiwa LATRA tulizokata mpaka sasa hivi zimefika 600 na kitu, na bado wakati tunaleta taarifa ile ya LATRA kwamba mpaka sasa hivi zimefika 600, bado kuna bajaji nyingine zilikuwa gereji na wengine walizifungia ndani, bado zilikuwa zinakuja kwamba sisi pia tumekata LATRA. Tumemletea mheshimiwa pale, akaona kwamba bajaji zenye LATRA ni zaidi ya 600, na yeye tena akakiri kwamba ni zaidi ya 600. Mwanzo alisema tunapozungumzia leseni tunazungumzia stika ya LATRA.
Sawa, na stika ya LATRA ndizo tunazozungumzia kwamba yeye anasema ni 350, sisi tukamletea ushahidi ni zaidi ya 600, na alivyoona ni 600 na yeye akatamka tena ameona kweli ni zaidi ya 600. Sasa huku kamwambia mkuu wa mkoa bajaji zenye LATRA ni 350. Baadaye je, kampa taarifa hii kwamba zenye LATRA ni zaidi ya 600? Kwa sababu sisi tumemwambia mheshimiwa mkuu wa mkoa sio 350, ni zaidi ya 600, zaidi ya 1000. Na yeye akakiri akasema kwamba kweli ni zaidi ya 600. Je, taarifa hii kampa mkuu wa mkoa kwamba nilivyokuwa nimesema mwanzo nilisema uongo? Tokea leo tumekaa na mheshimiwa Mwakalebela juzi kwenye kikao, aliomba kikao yeye stadium pale. Tulivyokaa akatupa taarifa, akatuambia bajaji ambazo hazina LATRA hizi tutaendelea kuzikamata na zitapangiwa nje ya mji kama tulivyopanga. Lakini pia bajaji ambazo LATRA zao zimeisha ziletwe zihakikiwe. Zikishakuja kuhakikiwa, kuna nyingine ni feki. Sisi tukamwambia hizo feki zimekatiwa wapi wakati zimekatiwa kwenye ofisi yako? Kama ni feki inabidi uulize ofisi yako. Sisi hatuna vitabu vya kuandika LATRA. Akasema zoezi lianze tarehe 1, tarehe 2 tumewatangazia wanachama kwamba mwende mkahakikiwe bajaji zenu. Sasa tumewaambia waje wahakikiwe kwamba zoezi hili litaenda kwa muda wa wiki 2 kama alivyotangaza Mwakalebela. Sasa kila mwanachama ana hamu ya kuhakikiwa na kupata LATRA.
Kwa majina yangu naitwa Musa Juma Mduki. Mimi ni dereva bajaji. Naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ijaribu kuliangalia swala hili la madereva bajaji kwa jicho la pili. Kwa maana kwamba nguvu kazi ya taifa lolote duniani ni vijana. Na sisi vijana ndio tunajenga taifa la Tanzania. Kwa hiyo tunaomba uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikae, ijadiliane, iangalie ni namna gani wanaweza kutupanga sisi tufanye kazi zetu na kuweza kulipa kodi ili tuweze kulijenga taifa letu. Tuachane na mambo ya malumbano. Kinachotakiwa sisi tufanye kazi tulijenge taifa letu. Lakini hili taifa halitajengwa kama kutakuwa na malumbano. Mimi naiomba serikali ichukue hatua ifuatayo. Bajaji zote zilizoko mkoa wa Arusha, sio kusema kwamba zitoke nje ya mji. Huko nje ya mji unaenda kumpakia nani? Bajaji haibebi mawe wala mchanga wala kokoto. Bajaji inabeba abiria ambao wanaenda asubuhi kazini na jioni wanarudi majumbani, na wanafunzi pia tunabeba. Sawa, ni sehemu ambayo tunajipatia kipato na sisi kwa ajili ya kukidhi mahitaji yetu na kuilipa serikali kodi ili tujenge taifa letu. Kwa mimi nilikuwa naomba serikali ijaribu kuangalia hichi chombo cha LATRA upya, wajipange, waangalie utaratibu wao ukoje. Ushauri wangu kwa serikali kwenye vijiwe vyote na bajaji zote zilizoko mkoa wa Arusha, kwa hizi zilizoko ambazo zimesajiliwa na ambazo hazijasajiliwa, sawa, waziingize kwenye system zote, ziingizwe kwenye system. Za Unga Limited zijulikane za Unga Limited Uswahilini, za Sanawari zijulikane za Sanawari, za Kijenge zijulikane za Kijenge. Hizi zilizoko sasa hivi, za sasa hivi zote ziwekwe kwenye system na watu waje walipe hiyo LATRA wote wote, tusibaguliwe. Tufanye kazi ndani ya mkoa wa Arusha kwa utaratibu uliowekwa na serikali, na tutafuata sheria zote na tutalipa kodi. Na hata leo wakisema tulipe hiyo LATRA tutalipa wote.
Zoezi langu lilikuwa ni moja, narudia. Wale ambao wana leseni za LATRA za jiji la Arusha waje kwa ajili ya kuhakikiwa. Tunachukua maelezo yako, tuna prove kama chombo kipo ndio hiki hapa, alafu tunakuruhusu ukaendelee na shughuli yako. Na ndio ambacho tulikuwa tumeongea na mwenyekiti wenu. Baada ya kuwa tumeongea hilo, mmefikisha kweli bajaji hapa. Bajaji zilipofika hapa, nikamtuma ofisa aanze kuzihakiki. Akawa amehakiki kufikia bajaji 20. Mlikuwa mmezipanga katika mpango ambao hawezi kupita. Akawaambia wale ambao nimeshawahakiki mnaweza mkaondoka, niendelee kuhakiki wengine. Nyie mkaambiana kwamba hamna bajaji hapa kuondoka. Na baadaye bajaji zinazopita hapa zimebeba abiria ziko kwenye safari zao, na zenyewe mnazisimamisha, mnasema lazima zibaki hapa, hamna kuendelea na safari. Sasa hiki kinachofanyika sio kile ambacho mimi nilikitangaza na sio ambacho niliwaitia. Mimi niliwaitia wale ambao wana bajaji ambazo ziko hai ili niweze kuzihakiki, alafu niendelee na mipango mingine ya kiserikali.
Sawa. Haya. Haya. Sasa.
Niambie wewe unaishi maisha mazuri brother, sisi tunakufa njaa.
Sasa.
Endelea na zoezi.
Haya, zoezi.
Lakini wewe unalala vizuri, unakula vizuri brother. Bajaji yangu mimi tangia juzi bajaji yangu imewekwa ndani. Mimi nalala njaa, watoto wangu wanalala njaa. Wewe unakula unashiba. Mungu atakuona. Mungu atakuona.
Sasa. Sasa.
Sina pa kwenda. Sina pa kwenda.
Sasa. Sasa. Natoa tamko kwamba zoezi la uhakiki wa bajaji ambalo lilikuwa likifanyika nimelifuta, nisiendelee na uhakiki mpaka nitakapotangaza tena.
Tunataka mwafaka ni upi sisi tunawekwa hapa?
Tuondoki.
Utaondoka wewe.
Zipo kwenye hadi zinafanya nini kule umezikamata?
Kama ni kweli, ni kwa nini kama alitoa tamko hilo, rais ziondoke mjini, kwa nini sitoe tamko watu wasikamatwe? Kwa nini aweke migambo ndo akamate? Kama ndo hivyo, kwa nini zipelekwe yadi afu 400,000 tu kutoka? Ah, we.
Tunachotaka sisi kama madereva bajaji wa Ngusero wa Arusha, jiji la Arusha, maafisa usafirishaji wa jiji la Arusha, hatumtaki Mwakalebela arudi alikotoka, kazi imemshinda. Hatumtaki Mwakalebela, kazi imemshinda.
Bajaji inauzwa, unauziwa bajaji. Mimi nimenunua bajaji juzi 8,300,000. Ukichungulia kwenye invoice pale hivi, serikali imechukua 1,200,000 nzima na 200,000 na. Alafu umenunulia kwenye mkoa wako wa Arusha. Alafu leo naambiwa eti bajaji mpya sijui nini zikapaki huko. Sisi pia ni Watanzania, ni ardhi yetu, ni ardhi ya baba zetu hii. Tuna haki ya kufanya kazi hapa. Hapa ni kwetu. Yaani tunanunuaje bajaji hapa afu naambiwa ukafanya kazi huko? Bajaji Arusha ni kidogo, barabara ndo ni ndogo. Ili kosa lao wasio wakatufanyia dhambi sisi. Tunatafuta riziki za familia zetu. Tuna mikopo. Tunatafuta riziki za familia zetu. Tafadhali.
Alikuja bosi wake mfawidhi wa LATRA Taifa ofisini kwetu, kwenye ofisi ya wilaya ya bajaji. Tulizungumza na mzee yule vizuri sana tukiwa tuko na Amani Mwakalebela. Mzee yule alituuliza changamoto zetu na kero yetu, manake alitoka Dar es Salaam, Dodoma kuja kutusikiliza sisi wana Arusha. Mzee yule tukamueleza kero zetu, changamoto zetu, tukiwa tuko na Amani Mwakalebela. Alizipokea na akamuagiza Mwakalebela atukatie LATRA bajaji zote, aichagui namba. Na mzee yule alienda mbali zaidi akatushauri wana Arusha, madereva bajaji, kama ingempendeza angeona chama chetu cha Umawabaja Arusha kingekuwa na SACCOS. Alishauri ushauri huo, akasema natoka hapa naenda Moshi, ila kesho nataka nimpitie mkuu wa wilaya nisalimiane naye ndipo niende Moshi. Lakini nawaahidi nikienda Moshi naenda kutana na viongozi wa bajaji, kuna nilichokifanya kule. Nikitoka kule nitarudi hapa tukae chini na nyie tujue ni namna gani mnapatiwa LATRA, na ningependa zaidi, ingenipendeza mimi binafsi nione LATRA za bajaji, viongozi wa bajaji wilaya ya Arusha mnazikata wenyewe ofisini mwenu. Lakini leo hii cha kushangaza, alivyotoka kiongozi yule kashaagiza tukatiwe LATRA, hakurudi kabisa kwetu sisi. Ikawa amekutana na watu faragha huko, hatujui kilichozungumzwa ni nini, kama mnavyojua jiji letu ni la figisu. Lakini lote kwa lote, ukiachilia la kiongozi wa LATRA Taifa, tulishakaa kwenye kikao kwa mkuu wa mkoa, tukaunda tume ya kufuatilia haya mambo na kufanya haya mambo. Lakini mkuu wa mkoa akaona abebe jukumu letu hili la bajaji, akasema yeye ndiye mwenyekiti wa hii kamati, Atatoa maamuzi yeye. Vijana kafanyeni kazi. Mpaka sasa hivi hajatolewa maamuzi, lakini kuna mtu anaingia barabarani anakamata bajaji. Hawa vijana tunawapeleka sisi wapi hawa? Ameandaa fomu, kaandaa fomu, kaandaa fomu. Kila kijana wa bajaji atakapokamatwa ndani ya hizo siku 14 ni lazima ajaze fomu hiyo kwamba yuko tayari kuondoka jiji la Arusha, aende Monduli, aende Mtoa Mbu, aende wapi. Sasa watu wako tayari kuhama, hizi familia zao huku nyuma, yeye ndo anataka kuzimiliki.
Wamezidi kutuonea, yaani wanafanya kama watoto yatima. Hii barua hapa inasema LATRA imesimamishwa kuanzia mwaka 2019, ilitolewa matangazo. Haya matangazo yametolewa wapi? Hatujawahi kuyasikia. Na kama ilisimamishwa kuanzia mwaka 2019, kuna watu hapo katikati walipata LATRA. Sasa hivi wanatuambia kuna LATRA fake. Zilitoka wapi? Ni kwenye ofisi zao. Ina maana wameihujumu serikali alafu wanatuhamishia sisi mzigo. Waondoke na hatuwataki. Alafu kuna hii barua ambayo ukirudisha majibu unachagua upelekwe wapi. Sehemu unazoambiwa uchague ni huko Longido, Karatu. Ina maana mimi nitamka hapa asubuhi niende kufanya kazi Karatu alafu nirudi jioni, au ni amenihamisha na familia yangu? Kama amenihamisha na familia yangu, ananipa gharama za kuhama na familia yangu, au ananihamisha tu kienyeji yenyeji? Alafu anatuambia ametusimamishia LATRA. LATRA yenyewe ni shilingi 22,000. Mtu mapato yale ni shilingi 180,000. Mtu atawezaje kulipa 180,000 ashindwe kulipa 22,000? Hapa tulipo tuna hela zetu na tuko tayari kulipa. Kwa nini hataki kuja kuongea na sisi? Hapa hatuondoki mpaka tupate mwafaka. Na hatuondoki, kuna baadhi yamezikamata kuanzia juzi. Kuanzia juzi amekamata bajaji ziko kule na bado leo yuko site. Bajaji zote tunataka ziachiliwe ndo tuondoke hapa. Hatuondoki.
Mpaka na barabarani sista tusikamate.
Leo asubuhi tumekuja kwa sababu juzi tulikuwa naye na kikao. Akatuambia tuje leo tuhakikiwe. Hajatuambia tuje kwa idadi gani. Tunakuja kwa idadi yetu sisi wote, lakini hataki tena kuja kutusikiliza. Anatuambia tuondoke, ameahirishaje? Tumeacha kufanya kazi kuanzia asubuhi, afu sasa anatuambia ameahirisha. Hata sisi tuna familia.
Ana madharau kwanza.
Hiyo ni dharau.
Hiyo ni dharau. Kwanza anatuona kama vile sisi hatufanyi kazi.
Mikoa ni mingi ina bajaji na Arusha ndo mkoa ambao una bajaji chache kushinda mikoa yote. Lakini wanatusumbua kila siku, wanatuambia siasa, siasa, siasa. Hatujaja na mwanasiasa hapa, hatujaja na mwenyekiti wala na nani. Aje sasa atusikilize na atuambie hiyo siasa ni ipi, na hatujakataa kulipa na hatujakataa kumsikiliza. Atoke huko ndani aje atusikilize. Kama hataki hapa hatuondoki, na barabara hiyo tutaifunga, hata ambulance itatafuta pa kupita hapo. Anajua, ameshuka akasimama pale, akatupiga kapicha kwa pembeni, akakimbia. Umeona? Anatuambia sisi hatuna madhara na bajaji ina faida kwa dereva tu. Kama anajua ina faida kwa dereva na leo umemsimamisha hapa kuanzia asubuhi mpaka saa hizi, anafikiria nini? Tatizo ni Mwakalebela. Hivi tu anavyofanya ni kama anafanya ni kama ana bifu. Sasa sisi hatuna bifu naye. Sisi tunachotaka ni kufanya kazi na tunataka haki yetu. Hapa ndo tunapata kula sisi na familia zetu. Hii kitu inatuonyesha familia zetu zote.
Kiongozi wa bajaji ndani ya jiji la Arusha. Tumekuja hapa kwa sababu moja kubwa, tunataka LATRA. Tunanyimwa leseni ya kukata LATRA, bajaji zetu zinakamatwa, watu wa LATRA wako barabarani, bajaji ziko yadi, bajaji 52. Tumekuja hapa kwa sababu ya kudai sasa LATRA, na mfawizi mwenyewe alituambia, tulifanya naye kikao juzi stadium, akatuambia waambie vijana waje hapa wahakiki. Wengi wamekuja kuhakiki na wengine wamekuja kwa sababu ya kurenew, lakini pamoja na yote hayo bado tunakamatwa, wako kule barabarani wanakamatwa. Sasa wamekuja kwa pamoja hapa ili kupata LATRA. Mfawizi kanipigia nikiwa hapa hapa kuja kufata vijana wangu. Mfawizi anasema zoezi hili ameliahirisha la kurenew mpaka siku nyingine, lakini kule barabarani bado watu wanakamatwa. Sasa inatupa wasiwasi. Na ukikamatwa unakaa siku 14, faini 25,000 na kila siku ni 5,800 ikilala kule yadi. Sasa tumeamua kuja wenyewe hapa kuliko kukamatwa, tupewe LATRA tulipie, tuna hela zetu, watu wana hela hapa, watu wako tayari kulipa, kwa sababu sisi tumekuja kurenew na kuhakikiwa, na katuruhusu mwenyewe, kasema njooni, hajatuambia tuje kwa idadi gani. Tumekuja hapa sasa, aje hataki kushuka kuzungumza na sisi.
Anasema mnaleta migomo. Hatujaleta migomo hapa, tumekuja kwa ajili ya kurenew LATRA, kuhakikiwa na kupata haki zetu, kujua hatima ya zile zilizokamatwa kule. Ndio kilichotuleta hapa mkuu. Tatizo bado hatujajua ni nani, kwa sababu yeye ndo anayetugomea. Kastopisha LATRA hii toka mwaka jana mwezi wa 9, tarehe 1 mwezi wa 9. Vijana wanaendelea kufanya kazi, vijana hawaelewi zimestopishwa stopishwaje. Juzi kaja kuanza kukamata bajaji. Sasa kama umestopisha, kwa nini unakamata? Kama umestopisha ilitakuwa uje utupe elimu, utupange kama tumekaa vibaya, utupe LATRA. Na unapewa barua baada ya kukamatwa, barua ile inasema inakushikilia kwa siku 14 na wewe ukae siku 7 ukatafakari, urudi na majibu useme unatakiwa upeleke wapi. Sasa wao wanasema uchague pa kutoka nje ya mji. Sasa hatuelewi kwa sababu tulikuwa tunamsubiria mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ndo aseme, mkutano wa mkuu wa mkoa wa mwisho alisema anataka aihakiki ile ramani, ramani imekaa vizuri, ajihakikishie, arizike, ndo atoe maamuzi ya mwisho. Bado mkuu wa mkoa hajatoa maamuzi ya mwisho, tunashangaa tunakamatwa.
Kwa jina naitwa Petro System Deme. Mimi kama nilikuwa kiongozi na vijana wengi walikuwa kwenye uhalifu na sasa hivi wameingia kwenye ajira hii ambayo iko ya kujiajiri wenyewe. Mimi kiongozi, kilichoniuma kwamba huyu jamaa LATRA ametuambia kwamba LATRA zilizo expire muda fulani zilete zihakikiwe. Nimekuja na hii LATRA ili kurenew. Leo hii imekataliwa. Na imeisha mwezi wa sita, nani mwezi wa sita tarehe 29. Nimeambiwa haifai na bajaji iko yadi. Na hii bajaji inategemea mimi nilee familia yangu nifanye mambo yangu mengine. Na hao walioko wote hapa wanategemea hicho hicho. Lakini sasa hivi tunaonewa kwa sababu umekuja na kibali hichi hapa, unaambiwa sasa hivi hakifai, unatakiwa upange nje ya mji. Na kimeisha hichi kimeisha ndio. Ni mwezi wa sita, kila ukija kurenew unazuiliwa, unaambiwa subiri. Kila ukija hapa yenyewe jana nimekuja nimeshindwa. Sasa hivi tena nimekuja hapa kurenew nimekataliwa. Na bajaji iko yadi inazidi kupoteza siku. Umeona? Haya, sisi tunategemea kila kitu kiko hapa mjini. Hospitali, polisi, sijui ni kila kitu lazima tuje mjini. Sasa hivi unaambiwa uondoke hapa mjini. Kila ukija mjini basi unakamatwa. Sasa sisi tuishije? Tuwe waizi basi. Au basi bajaji hizi tumemletea akae nazo, au basi tutumie petroli azichome moto, tujue bajaji haziko mjini. Kuliko tuje hapa tunanyanyaswa. Haya, ametuita tumsikilize. Kwanza hajatumia busara kutuita sehemu ambapo hamna mkusanyiko maalum, tupaki barabarani ili atumie tu njia yake kuna nini? Angetuita hata Shamrabedi kule tupaki bajaji kiusalama tuongee naye. Sasa hivi tumekuja ametupotezea muda. Sasa hivi anatuambia tuondoke. Hebu serikali iangalie hili swala. Anachonganisha watu. Anachonganisha si na askari. Kwamba sisi tunapaki barabarani. Kwanza sisi tuna busara wazee. Sisi kupaki pembeni kuziweka na tukaacha barabara ipite, ingekuwa ni ice au nini, wangepaki katikati ya barabara. Lakini sisi tumetumia busara. Hebu serikali iangalie, Mama Samia angalie hili jambo. Mama tunakupenda, angalia jambo letu.